Na Miraji Wandi, afisa habari wa klabu ya Coastal Union. Unazungumziaje ushindi wa leo?
Ushindi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi ni ushindi, na mara zote tunapofanya kazi ngumu tunategemea kupata faida. Nafikiri nyinyi mashahidi mmeona kwamba kumefanyika kazi ngumu sana na matokeo yake tumepata ushindi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Tuna furaha ya ajabu sana kwa sababu mashabiki, wapenzi, wanachama wamejitoa kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao, na alhamdulillah yote kwa yote tumepata matokeo na tumekwenda fainali.
Coastal Union inaonekana ina struggle sana kwenye nafasi za kufunga. Ili limekaaje kiufundi?
Nafikiri hilo ataliongelea sana mwalimu, kwa sababu kwenye upande wa masuala ya ufundishaji yeye ndo yuko pale na anajua kitu gani kifanyike. Kwa hiyo nafikiri swala la ufungaji mwalimu ndio ana majibu sahihi ya kutoa zaidi kuliko mimi.
Coastal Union mlikuwa mmejipanga sana, naona basi kama zote zimetoka kwa ajili ya kuleta mashabiki.
Ndio, unajua Coastal Union maana yake ni umoja wa watu wa pwani, kwa maana umoja wa watu wa kanda kaskazini, sio? Na tunapoamua kufanya jambo letu mara zote huwa tunafanya na tunaweza. Kwa hiyo kama hili tuliamua kwa pamoja, nafikiri mnaweza mkaona kwamba kulikuwa na mechi kadhaa ambazo zilikuwa zina tumesuasua kwenye ligi, lakini mwisho wa siku tulikaa kwa pamoja, tumefanya vizuri. Tumeanza kufanya vizuri kwenye mechi za ligi, kwa maana kutokea mechi tatu za nyumbani, lakini tumedraw na Mtibwa na tukamfunga Mbeya City kwake. Kwa hiyo
Mmejiandaje kwenye fainali sasa dhidi ya Young Africans?
kwa kweli haya yote haya tunaanza kuyapanga kutoka sasa hivi, kwa sababu tukisema sasa hivi kwamba tumejiandaa vipi itakuwa si kweli. Tunachofanya ni kwamba tunarudi nyumbani kwenda kujipanga zaidi. Mwalimu kama mwalimu atapewa majukumu yake ya kufanya, kujua ni kitu gani anatakiwa kufanya, lakini mashabiki, wapenzi lazima nao kila mmoja achukue commitment zake. Lakini pia nitoe shukrani sana kwa uongozi wa mkoa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, kaka yetu Adam Malima. Nafikiri na nyinyi ni mashahidi, mmeweza kuona. Ukiacha kwamba anahamasisha pamoja na wabunge wetu wote wa majimbo 12 ya mkoa wa Tanga kushirikiana na sisi, lakini mkuu wa mkoa na Mheshimiwa DC wa wilaya ya Tanga. Maana ukiacha, unajua Tanga ni mkoa alafu kuna Tanga wilaya. Kwa hiyo mkuu wa mkoa Adam Malima amejitoa, nafikiri mmemuona, amesafiri kutoka Tanga kuja Arusha kuja kuisupport team, lakini pia DC ndugu yetu Mgandilwa na DSO na viongozi kadha wa kadha.
Endapo mkafanikiwa kutoa ubingwa, mtaenda kuwakilisha nchi kimataifa. Na timu nyingi ambazo ukiacha Simba, Yanga zinakuwakilisha nchi kimataifa zinakuwa hazifanyi vizuri, zinakuwa na masaibu, matatizo mbalimbali kama ukosefu wa nauli na masuala mengine kama hayo ambayo yako nje ya kwenye kujiandaa. Nyie mkichukua nafasi hii mnawaahidi nini washabiki wa Coastal Union?
Unajua kinachowakwamisha wale ni nini? Zile ni timu ngeni. Yaani ni timu ambazo sio timu kongwe. Tunapoiongelea Coastal Union tutaiongelea timu ya mwaka 1948, mabingwa wa 1988. Kwa hiyo usije ukafikiria kabisa kwamba zile sintofahamu zinazotokea katika timu nyingine zinaweza kutokea kwenye klabu ya Coastal Union. Hilo jambo halipo. Na umeona mashabiki waliojitokeza Sheikh Amri Abeid. Brother, na kuwapia kwa Mungu, mashabiki hawa hatukuwanunua. Mashabiki hawa ni mashabiki wa Coastal Union. Hawa wanaipenda Coastal Union kutoka katika mioyo yao, kwa sababu Coastal Union mwaka 2010, 2011 tumekuja kuweka kambi hapa kwa ajili ya kupanda ligi, umenifahamu? Lakini bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa mpaka kituo kilipokuja Tanga mwaka 2011 12 tukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunapoiongelea Coast hatuiongelei kama klabu kongwe, huwezi kusema kama ni klabu, yani hivi vilabu ambavyo vimekuja kwenye karne ya 21. Ni klabu kongwe. Tanzania klabu kongwe brothers ziko nne, ambayo ni Young African, Simba, African Sports na Coastal Union. Umeona? Zilikuwa kuna nyingine lakini sasa hivi haziko katika ligi kuu, ziko nafikiri nyingine zimekufa kama hivyo.
Yanga washajipanga huko, kuna Mayele mjue anakuja kutetema.
Labda nikwambie kitu kimoja brother, katika vitu ambavyo Coast huwa hatuhofii, katika vitu ambavyo hatuhofii ni majina ya wachezaji. Kwa sababu hata hapa Azam kuna mtu anaitwa Bruce Kangwa, is it? Na wako wengine wenye majina, sio? Kuna Prince Dube, sio Prince nani, lakini hivi leo tumemwongelea Prince Dube sio nani pale au Kola. Mimi sijamuona Kola wala sijamuona Fanta brother. Nimeona mpira umechezwa mwingi sana sana. Mapungufu ya refa sitaki niyaseme sana. Refa ni mwanadamu. Refa ni mwanadamu. Lakini tu Ili tuweze kufika mbali, marefari wetu nao waweze kuchezesha mechi za kimataifa, waache tabia ya upendeleo. Yaani wanatakiwa wawe fair kabisa. Umeona? Kwa hiyo hicho ndicho ninachokiomba. Kwa kweli la mwisho, nawashukuru sana wana Arusha. Wana Arusha nawaambia nawapenda sana. Nawaambia nawapenda. Labda tu niweke wazi jamani, mimi Arusha ni nyumbani na najua nikimsema mtu kama Rama Abdi, marehemu Idi Mkulu, nafikiri nimetaja watu ziti. Those guys are my brothers. Kwa hiyo kwa heshima yenu mmetuheshimisha, tunawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Shukrani.
Afwan sana.